Kuna kitu ambacho
There is something which
nahitaji kuingiza ndani mwako,
I need to insert inside you.
moyo ambao hauna mazoea,
The heart which has no customs.
moyo ambao una nini?
Mazoea.
Moyo ambao una mazoea ni rahisi sana kukutana na Mungu uso kwa uso.
The heart, hallelujah.
Amen.
Bila mazoea ina madhara makubwa sana kila mahali, sio kanisani tu,
The spirit of custom has very bad effects, even in the church and anywhere.
ina madhara kila mahali. Acha roho ya mazoea.
Stop that spirit of customs.
Mnakumbuka zile ndoa zetu mpya,
Do you remember your new marriage?
siku za kwanza kwanza,
The first days in the marriage.
Mume ndiye ametoka kazini saa hiyo, yaani kimbia haraka, chukua koti ya mume, anakuja na mfuko pale, pole mume wangu, oh jamani, unaweka hapo, umeshakimbia haraka, umemwekea maji ya kuoga, hey, chakula kiko tayari pale mezani, mpaka mume anasema nimepata mke, jamani, nimepata mke, nimepata nini?
When your husband has come from the job, the way you are running quickly, you are taking the jacket of your husband and the briefcase. Sorry, my husband. Oh, my husband. You are welcome. You are running away quickly. You are taking water for him to take bath. Hey, food is ready on the table. Until the husband is saying, I have got a wife. I have got a wife.
Nimepata mke jamani, mpaka najisikia kweli Mwezi wa kwanza hiyo, mwezi wa pili, roho ya mazoea inaanza kuinuka,
I have got a wife. Until I is feeling the first month, the second month, the spirit of custom is start rising.
inaanza kuinuka.
Is start rising.
Mwanaume anakuja saa hiyo tena,
Your husband has come again, and you start pretending.
unaanza kusingizia uko jikoni unapika,
You are pretending as if you are cooking the kitchen.
wakati mara kwanza ukisikia amekuja,
But at the first time when you hear that he has come,
kama ndo jiko limewaka moto vizuri, inabidi uzime kama ni jiko la gesi, ukampokee kwanza pepi na machocho yote, alafu ndio uwashe jiko liendelee kuwaka.
if you have lighted you switch off and you go to receive your bed, and you are going majestically.
Lakini roho ya mazoea kisha kuingia, sasa leo utasingizia uko busy jikoni,
You want to continue with it. But if the spirit is inside you,
mbona ndo nipokee sio unachokifanya?
when he's asking you, why are you not coming to receive, you are saying you can do yourself.
Roho ya mazoea ikisha kuingia, mwanzo ulikuwa unampikia pilau,
The spirit of custom, when it has come inside you, at the first time you was cooking for him spicy rice.
kesho unawaza hapana, leo siwezi kumpikia mume wangu pilau tena, acha ale wali samaki.
And another day you cannot cook the same food.
Roho ya mazoea ikisha kuingia,
You are thinking to cook fish.
ugali dagaa kila siku,
After the spirit has come to you, you are cooking stiff porridge.
kipewe 5,000, kipewe 10,000, mawazo yako yameisha pale.
If you have been given 5,000 or 10,000, you have ended it there.
Unaenda
Ukiulizwa kwa nini ugali dagaa dagaa?
If you've been asked, why are you cooking ugali and you say it is just a food.
Kwani si chakula hicho? Ukila unakufa. Kipewe 10,000, 5,000.
If you have been given 10,000 or 5,000,
Jamani, Mungu akubariki sana.
oh my husband, may God bless you.
Una moyo wa shukrani.
You have the spirit of thanksgiving.
Ikisha kuingia roho ya mazoea, hiyo 10,000 nayo unampa inamtosha nani?
After the spirit has come to you, that
Kuna sehemu hata kujibu wewe ni shida
you will find you cannot feel bad when you rebuke him.
mbele ya watu na wewe mbwa. Sorry, sorry, sorry.
Before people, you are telling your husband, you dog, oh sorry.
Ni mume mwanamke anaongea hivyo.
That is a woman telling his husband, her husband.
Alafu utamkuta kwenye maombi huku, kwa jina la Yesu ninamnyonga huyu mchawi anayeharibu ndoa yangu, kila kahaba ninamharibu kwa jina la Yesu.
And when you find her prayers, in the name of Jesus, I am killing the witch. I am distracting any harlot who is distracting my marriage.
Unamharibu kahaba,
Are you distracting the harlot?
unamharibu kahaba.
You are distracting the harlot.
Karibu hiyo roho iliyokuingia kwanza.
God distracted the spirit which has entered inside you first.
Kwa nini kahaba? Kwa nini kahaba anajua kumkamata mwanaume?
Why a prostitute is knowing how to catch your husband.
Hautamkuta kahaba hata siku moja mwenye mazoea na mchepuko.
You won't find
Unapokuwa na roho ya mazoea, sema roho ya mazoea.
when you have the spirit of customs. Say the spirit of customs.
Unapokuwa na nini? Unapokuwa na roho ya mazoea katika eneo la ndoa,
When you have the spirit of custom in the area of marriage,
ujue kwamba ndoa lazima ife.
you must know that the marriage will die.
Na kuna vifo vya aina mbili vya ndoa.
And there are two types of deaths inside the marriage.
Kuna ndoa kufa,
There is a situation whereby the marriage has died.
na baada ya ndoa kufa
And after the marriage has died, people are separating from each other.
watu wakaachana. Na kuna ndoa kufa
And there is the time when the marriage has died,
na watu wakaendelea kuishi kwa mazoea.
and also people are continuing living by practices.
Sasa bora hata wanaoachana,
It's better people who are separating away from each other.
hawa wanaoishi wakati ndoa imesha kufa
Those people are living after the marriage has died.
wako pamoja.
They are together.
Ile nyumba kila siku lazima iwe mieleka.
That house, every day, they will be fighting.
Maana yake pale hakuna tena mume
It means there is no husband there.
Hakuna mke.
There is no wife.
Mume anamuona mwenzake, anamuona mke wake kama nani? Kama mume. Kwa wote wanakuwa nani?
The husband his wife
Wote wanakuwa nani?
Wanakuwa wanaume wote.
like his fellow man, and they are fighting.
Angalia.
Take a look.
Kumbuka zile siku wakati umeajiriwa kwenye ofisi.
Remember the days when you have been employed in that office.
Nakwambia.
I am telling you.
Nakwambia, unakumbuka?
I am telling you. Do you remember?
Tunakumbuka zile siku za kwanza za ofisini?
Do you remember those first days of going to the job?
Mikono nyuma, mikono nyuma.
Yeah? Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbele ya bosi wako kuna namna hii.
Before your boss, you are like this.
Unaelekezwa sasa ofisini hivi na hivi.
When they give you instructions,
Yaani unakuwa yani huko na unyenyekevu usio kawaida.
you are very humble and extraordinary.
Acha roho ya mazoea kisha kuingia.
When the spirit of customers come to you,
Saa ya ofisini saa 2 kamili.
the time you are going to the office is 8 o'clock a.m.
Mwanzo ulikuwa ukichelewa kidogo na karibu na saa 2 kasoro unakimbia mpaka jasho linakutoka.
But in the beginning, when you are late, you are going, you are running until you find you are sweating.
Lakini sasa ushamzoea bosi wako.
But after you have been used with your boss, you are going.
Unaenda. Mbona umechelewa?
Why are you late?
Kwani hujui mvua imenyesha?
Don't you know it is raining?
Sasa kuna wengine leo wamesha kuingia.
But there are some people, when the spirit of customers enter inside you, you are just looking your boss
Unamwangalia bosi kama nani? Kama vile yeye ndio mfanya kazi.
as if he's your worker.
Ukiagiza wewe akafanya kitu fulani.
And if you have been instructed to do something, and also you wanted to instruct,
Na wewe unataka kuagiza. Bosi akikuonya unamuona kama ni mbaya.
and you are saying the boss is bad because he has warned you,
Unaanza kuingia na roho ya chuki kutoka kwenye maombi kama hapa.
and you will find the person is praying in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Bosi afeli.
May the boss fail.
Ninakukamata. Ninakuchoma moto.
I am burning you, boss.
Ninakuchoma moto. Sasa unamchoma moto bosi.
You are burning your boss.
Utakuwa na roho ya mazoea.
After having the spirit of custom,
Kinachotokea pale ni haleluya zinakuwa nyingi na Bwana asifiwe.
what is happening? You just see a lot of saying hallelujah, hallelujah most of times, and praise the Lord, praise the Lord every time.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hutakuwa na neno ndani yako tena la kuwapa watu.
You will not have the word of God to feed people inside you.
Utakuwa na lile lile miaka nenda rudi.
You will have the same word every day.
Ukifundisha kama ni chochote, yaani chochote ni lile lile miaka nenda rudi.
If you teach everything, every day you will be repeating the same word.
Aliweza kuwa na matokeo kwa watu.
It will not have outcomes to people.
Ukiweka mkono juu ya watu hapo, hakuna kitu.
When you lay the hands upon people, nothing will happen.
Unakuwa debe tupu.
You are like an empty tin.
Roho ya mazoea.
The spirit of custom.
Sio tu kwa watu wa Mungu, sio tu kwa waumini, hata kwa watumishi wa Mungu.
Not only to the believers, even to the servants.
Tena sisi ndio hatari zaidi kuliko.
Even as it's very, very, that spirit is very dangerous to the servants of God.
Kamuulize Musa.
When asking Moses, he was a best friend of God.
Alikuwa ni rafiki wa Mungu. Alikuwa ni jamaa ambaye alikuwa anaongea na Mungu anapotaka.
He was talking to God the way he wanted.
Ila alipomletea Mungu mazoea,
But after he has been used to God, God himself killed him.
Mungu mwenyewe amemuua. Hii ni hatari.
This is very dangerous.
Sio shetani wala wachawi walimuua Musa.
Not Satan, not wizards who killed Moses.
Ni Mungu mwenyewe.
It's God himself.
Nenda mlima fulani, tenda ukafe huko.
Go to a certain mountain, go to die there.
Na mkataba aliokuwa nao na Mungu wakati anataka kutoa nini? Wana wa Israeli kutoka Misri.
And the contract which they signed between
Mkataba wao ulikuwa ni kwamba yeye ndo awafikishe wapi?
Kanaani.
the contract was saying Moses should take those people to Canaan.
Akamwambia, angalia, akampandisha kwenye mlima, akamwambia Kanaani ile pale, lakini uingii.
He took Moses to the mountain and he told him, Canaan is there, but you will never enter there.
Ui!
You will never enter there.
Mungu nisaidie mtumishi wako.
May God help me.
Mungu tusaidie watumishi wako.
May God help us.
Ina madhara makubwa sana.
It has very big effects.
Muislamu akija hapa
If Muslim can come here, or a pagan, or a Christian
au mpagani, hata Mkristo ambaye hajazoea masuala ya kanisani,
who has not in use the church's issues, if you find the person has come for the first day,
ukimkuta amekuja siku ya kwanza, yupo makini kusikiliza isipokuwa kawaida.
he's very careful in listening and extraordinary.
Yaani apoteze, apoteze, apoteze.
He cannot lose a point. He cannot lose a point.
Lakini akishazoelea na yeye,
But after being in use with that, with issues in the church,
akawakuta wale watu kanisani na ambao wameshazoea,
and you find he has find the people who are in the church and he has been used to them,
akatengeneza nao urafiki,
and he find he is in friendship with them,
na yeye roho inaanza kumwingia.
and also that spirit is coming inside him.
Kama alikuwa anakuja mapema kwa ibada,
If he was coming early in the service, you will find also he is coming late.
utashangaa anaanza na yeye kuchelewa. Alikuwa na bidii katika kuomba,
He was putting effort in prayer.
ile roho ya mazoea ishakuingia, na ile bidii ya maombi inaondoka.
But after the spirit of customer and the effort of praying is perishing,
Utashangaa alikuwa na bidii ya kutoa,
you will find Was having effort in offering.
Baadaye anaanza kupunguza.
After that, you find he has increased.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sema roho ya mazoea.
Roho ya mazoea.
Naikataa isikae ndani yangu daima.
Naikataa isikae ndani yangu daima.
Isikae wapi?
Isikae ndani yangu daima.
Isikae wapi?
Isikae ndani yangu daima.
Katika jina la Yesu.